Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Farabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, nuru yetu, baraka yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Najua darasa lina mwenyewe ambaye atuongozea darasa letu kila siku, mudiri wetu Fadilatul Ustadh Muhammad Ali Uthman. Lakini kama ni ada ya kila mwezi wa Ramadhani, huwa ziko zile siku ambazo hukingawizwa na wageni, na kuna baadhi ya siku nyingine huwa hupatwa na udhuru, akatuomba sisi mmoja katika walimu aweze kufanya nini, kuzungumza na umma. Na ilikuwa nimetiania haswa kwamba haya maudhui nisiyazungumze mahali pamoja, nikayazungumze sehemu tofauti tofauti, na ikiwa tayari nimetangulia kuyazungumza kwenye redio, lakini kule redioni ilikuwa ni nafasiri Qur'an, ikawa aya imeingiana na haya maudhui, ikawa lazima. Lakini hapa sizungumzi tafsiri ya Qur'an, mimi naingia moja kwa moja, nataka kuzungumza haya maudhui, na ni maudhui ambayo kwamba yametia utata sana katika akili, hususan za mabarobaro wengi sana. Nalo ninalotaka kulizungumzia sio lingine, nataka kuzungumzia mafhumu aljihad. Nataka kuzungumzia mafhumu ya jihad. Hili jambo ni vipi? Liko hakuna? Ikiwa liko, vipimo vyake vya kidini, mipaka yake iko namna gani? Mbona kuna watu walielewa hivi, mbona kuna wengine walielewa hivi? Mbona katika hadithi na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimekuja aya mpaka zimetutatiza hapa, Mwenyezi Mungu amaanisha nini pale, Bwana Mtume akusudia nini? Katika hili kwanza kuna grupu mbili ambazo wote hawa wawili wako katika mafuhumu ya makosa. Wote wawili katika mafuhumu ya jihad, anayesimama katikati huyu ndiyo yuko sawa, si yule aliyeifanyia ghuluwi wala si yule mwingine ambaye ameikataa kabisa. Kuna watu mwanzo hukataa kabisa, husema katika Uislamu hakuna nini, hakuna kabisa jihad. Si ukweli na ni makosa. Lau ikiwa tutaieleza hapa kisha kila mmoja atoke hapa aielewe hii tulioizungumza ndiyo jihadi tuliyofundishwa na Uislamu. Mimi sizungumzi nyinyi Waislamu mnaonisikiliza, nasema serikali nzima ikusanyike hapa ije iketi, Alafu tuizungumzie mafuhumu ya jihadi kwa mujibu wa kitabu na sunna. Hakuna yoyote atakayeuona Uislamu ni dini ya materrorist wala ni dini ambayo yaamrisha ugaidi. Si kweli. Wengine nao wakenda wakaharibu, wakasema iko. Ehe, ikoje? Bwana Mtume Muhammad ametuambia katika hadithi sahihi, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamrishwa mimi kupigana na watu mpaka watakapotamka kilima cha nini? Cha la ilaha illa Allah. Hadithi yaendelea kwamba atakayekitamka kilima hichi ndiye ambaye damu yake sisi tutaihifadhi, mali yake sisi tutayahifadhi. Mumeelewa nini kupitia hadithi hii? Nazungumzia huu upande sasa mwingine wa pili. Wao wasema wameelewa hivi. Hii ni Mtume Muhammad alipotumwa kuja, kumbe hakutumwa kuja kulingania watu. Hakutumwa kuja kulingania watu. Ilikuwa ametumwa akaja Maka pale. Sasa utembea barabarani, kimwona Abu Jahali mwita, Abu Jahali, hebu njoo kidogo. Haya, piga shahada. Abu Jahali amwambia mimi siamini dini yako. Oh, hutaki kuingia Uislamu? Upanga. Na sisi wa leo ndio mafahimu ambayo kwamba twalazimishwa tutembee nayo. Ni kwamba lazima tutembee pale barabarani. Nani wewe? Ah, mimi naitwa Onyango. Wewe Muislamu? Ah, mimi si Muislamu. Haya, piga shahada sasa hivi hapa. Ah, lakini mimi dini yangu ni Ukristo, mimi sitaki Uislamu. Jamaa tuwapanga fa nini? Amaliza. Lau Uislamu hivi ndivyo ulivyokuja ukawataka watu waingie katika dini kwa uslubi hunu, hakuna dini ya kweli ya Uislamu. Pacha mafuhumu ya Kiislamu, hata mnyama mwenyewe hawezi kutembea na mafuhumu kama haya. Na lau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliomwamini wakati wake na mpaka sisi ambao tumemwamini hivi sasa, ni kwamba tumeingia katika Uislamu kwa sababu tuna uoga sisi ya kwamba jamaa, mkitoingia kule Mtume Muhammad antumwa ameambiwa apigane na yoyote ambaye hatotamka nini? Hatotamka shahada. Kawaida hizi nusus ukitaka kupata barabara mzuri zifanye maudhui. Yani usichukue aya moja na hadithi moja, maana kuna baadhi yetu pia waelewa makosa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, balighu anni walau aya. Kufikisha ujumbe wa Mungu na Mtume si lazima usome sana bana, hata kama una aya moja, we nenda kapeleke ujumbe. Naam, ni maneno sahihi, lakini aya moja ambayo ilikuwa umeizunguka kila nini, kila upande. Wa ila leo ikiwa aya moja utakaoisoma hutaki kuizunguka, wenda basi kwenye Qur'ani yenyewe kuna maajabu mtayaona. Mwanamke akifiliwa na mume wake, hili swali nauliza hapa, mwanamke akifiliwa na mume wake, si uketieda? Muda mnaojua nyinyi wakaa muda gani? Miezi 4 na siku 10. Lakini waweza wapita ndani ya Qur'ani ukapambana na aya ya kwambia mwanamke akifiliwa na mume wake atakaa eda mwaka mzima bila kutoka. Ni aya iko ndani ya Qur'an. Inayozungumza ni aya iko ndani ya Qur'an. Tena aya zote mbili, lile eda la miezi 4 na siku 10 na eda la mwaka mzima, zote ziko katika sura nini? Sura moja. Zimetofautiana tu, ile ni aya fulani, ile ni aya fulani, lakini zote ziko katika Suratul Baqara. Aya hii ya kwambia eda miezi 4 na siku 10, aya hii nyingine ya kwambia eda ni mwaka mmoja. Lau wamfikishia ujumbe Mwenyezi Mungu, hata kama ni aya, umekwenda ukaisoma aya peke yake moja inayokuambia eda ni mwaka mzima, ukija ukikaa hapa msikitini, umetupoteza hujatupoteza? Umetupoteza.
Na unao dalili ya kutuambia sasa nawapoteza vipi na mimi nimesoma kwenye nini? Kwenye Qur'ani. Ni kweli, lakini kweni mambo huenda namna hiyo. Hii Qur'ani si ina elimu zake ambazo kwamba mpaka uwe umezibeba elimu kama zile, halafu ndio ukaweza kuifahamu hiyo Qur'ani. Ikiwa huna hizo ala watu ima itamwagwa damu yangu, ima itamwagwa damu yako. Si masala ya mtu kutoka tu akazungumza. Kwa hiyo ni kuzikusanya nusus. Nenda kwenye Qur'ani, aya zinazozungumzia jihadi zote nzipi? Ni hizi. Hadithi za Mtume alizozungumzia masala haya ni hizi. Sasa nitakupata barabara, kisha pia barabara hii hutoipata wewe. Hebu acha hawa mufassirina, ulama wetu waliotutangulia, watuambia nini, uingie uzichambue, wende huku wende huku, utapata barabara mzuri. Si masala ya mtu ameingia mahali akavuta bangi zake ametoka tayari awatangazia watu twendeni. Ukimwona John wapita barabarani, wewe mpige na upanga. Ndio leo imeangaliwa dini yetu ikaonekana sasa kumbe hata Uislamu wa jina yake wao wasema dini ya kweli. Kama nyinyi muna ukweli, tuonyesheni ukweli. Nyinyi hamtuonyeshi ukweli, nyinyi hutushikia nini? Hutushikia mapanga. Kwa hiyo kama tushikia mapanga, sisi twaweza kuingia katika Uislamu, lakini tutaingia kwa sababu ya nini? Ya kwamba mumetushikia panga, lakini si kwamba dini yenu ni ya ukweli. Sasa naanza na hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Ni yapi mafuhumu sahihi ya hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na katika hadithi nzima nataka kusimama katika vilma vingapi? Viwili. Na muniazime masikio yenu taratibu, twendeni. Umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Nimeamrishwa kupigana na watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. Taka vilma viwili. Nataka kilma uqatil na kilma annas. Kilma uqatil na kilma annas. Hapa naona wengi ni talabatul ilmi, hapa ni wasomi na baadhi ya elimu za lugha ya Kiarabu muko nazo. Qatala, qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan wa qitala, bina yake ni ya nini? Ni ya musharaka. Barakallahu fikum. Wanafunzi wao waelewa. Qatala ni kilma cha Kiarabu au ni fi'li ya Kiarabu ambayo bina yake ni ya musharaka. Yani maana yake haileti maana ya kwamba kile kitu chafanywa na mtu mmoja. Ni musharaka, ni kitu ambacho chafanywa na watu wawili na zaidi ya wangapi? Ya wawili. Mtume hajasema umirtu an aktula nasa. Sikizeni vizuri ibara ya Mtume. Mtume hajasema umirtu an aktula nasa, mimi nimeamrishwa niwaue watu au niwapige watu mpaka waseme la ilaha illallah. Lau Mtume ameamrishwa hivyo, ingelikuwa kuna wajibu kwa Mwenyezi Mungu kutoka iwatumwa Mtume, ilikuwa asitumwe peke yake. Na sisi twamuona Mtume Muhammad ankuja Maka yuko peke yake, hata ile familia yenyewe ndio hiyo, mara yuko tumboni mwa mamake, babake amfanya nini? Wale ambao tuwaona ndio watu wa karibu wa kumnusuru na kumtetea, babake amfariki, amfika miaka 6 mamake amfariki, amfika miaka 8 babu yake, familia yaenda tu. Kina Bibi Khadija, kina ammi yake Abu Talib waliokuwa akimtetea, wote wafanya nini? Waenda. Kwa hiyo Mtume leo umetumwa wewe uje uwaue watu mpaka waseme la ilaha illa Allah, basi Mwenyezi Mungu, mbona umekosea? Ilikuwa umpe na jeshi huyu bwana, kumtuma peke yake, alafu sisi wengi, yeye yuko mmoja, kisha atembea na upanga. Ati mtu mmoja tu hapa town atembee na upanga, alafu akuona kwamba nipe simu, humpe akupiga panga, amfuata mtu, na sote tuko pale tunamtizama tu. Hili jambo haliwezekani kwamba atulazimishe imani yake na yuko yeye peke yake, na ikiwa hatutoifuata imani yake atatumaliza.
Lakini Mtume ni fasaha wa lugha ya Kiarabu, umirtu an uqatila nasa. Kwa maana ya mukatala ni kwamba mtu yuampiga mtumi na mtumi afanya nini? Yuampiga huyo mtu. Mtu yuampiga mtumi na mtumi yuampiga huyo mtu. Na ndio hata ukirudi katika Al-Qur'anul Karim utaona aya zilizokuja kuifasiri hiyo hadithi ambayo kwamba leo watu wajaribu kuielewa kwa maana ambayo ni tofauti. Mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, piganeni Waislamu na wale ambao kwamba wanawapiga nyinyi vita. Piganeni nyinyi Waislamu na wale ambao kwamba wanawapiga nyinyi vita, tena wala ta'tadu. Na katika kule kule kupigana pia nyinyi Waislamu mmewekewa nini? Mmewekewa mipaka. Adui yako aweza kuingia akakupiga wewe, kampiga mkeo, kampiga nyanyako, akampiga na mwanao. Kweli si kweli? Huyu akishanifanyia hivi mimi, Uislamu anaambia ni ruhusa, na wewe lipa kisasi, sio? Qatilu alladhina yuqatilunakum fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Lakini wakati mimi ndakumpiga, Qur'ani anaambia wala ta'tadu, na pia wewe ni Muislamu usimuigize yeye. Ukifika ukiona mtoto mdogo, we tutaonana mbaya. Mwenyezi Mungu akwambia mimi niko na nidhamu zangu hata kwenye kulipa kisasi. Ya Rabbi, ameniulia mwanangu. Ni sawa. Yeye hana dini yule, yeye hana miongozo yule, wewe pia huna miongozo kama yeye, usimuulie mwanawe. Ameniulia nyanyangu. Naam, yeye hana miongozo, wewe usimuulie nyanyake. Wala usiue wazee ambao kwamba wenyewe wako huko hata hawana afia, wamekaa na si Waislamu. Lau pia kwanza ni moja tu picha hii mwaipata, kama ingelikuwa pia tuwaua wasiopiga shahada, mbona katika jihad tukataza kuwa wanawake? Hakuna wanawake ambao sio Waislamu. Kwa nini hawafai kuwa wanawake katika jihad? Ila labda awe yeye mwenyewe yule mwanamke ameingia ndani ya nini? Ya uwanja, akishika upanga ndani ya uwanja, huyo sasa maneno yake ni mengine. Lakini ikiwa wenyewe wako huko wamejistiri katika dini zao, sisi hatuna haja nao, hatuna haja na watoto. Kwa hiyo Qur'ani ya kudhihirishia wazi yaifasiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwamba umirtu an uqatila, ni anayekupiga na wewe ndio ufanye nini? Umpige. Aya nyingine, waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, wapigeni ile namna ambavyo kwamba wao wajiandaa wakaja wote kuwapiga, na nyinyi tokeni nyote mfanye nini? Mwapige. Nafikiri kilima cha uqatil tumekiona kwamba kumbe mafuhumu yake watu watakifasiri kwa maana ya umirtu an aktula, na wakati si umirtu an aktula, ni umirtu an uqatila. Kuna na aya nyingine ambayo pia imeleta utata, hadithi hii na aya katika sura Tauba, fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, ikimalizika ile miezi minne ile mitukufu, Qur'ani yatuambia faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, waueni hao makafiri mahali popote mtakapowapata. Wale ambao pengine hatujui, miezi minne mitakatifu ilikuwa hakupiganwi vita, ilikuwa ni miezi ambayo ikiheshimiwa, hata kama watu wamekosana na wapigana, lakini ikiingia ile miezi minne mitakatifu ambayo twaijua, ilikuwa vita ufanya nini? Husimamishwa. Waddul firara, sema nini ule ubaiti, ma lam takum min layali al-ashhuril hurum tamdhi layali wala yadruna iddataha Ma lam takum min layali al-ashhur al-hurum. Makafiri ilikuwa tukipambana na wao mpaka hata hisabu za miezi ilikuwa zikiwatoka. Huja wakashtukia, hii miezi mitukufu nini? Waona vita vimefanya nini? Vimesimama. Kwa hiyo ndani ya miezi minne mitukufu ilikuwa hakupiganwa. Lakini Qur'ani yatuambia baada ya ile miezi minne mitukufu ikimalizika, sasa we anza kutembea barabarani, faqtulul mushrikina, kiona kafiri wewe maliza, haithu wajadtumuhu, popote mtakapompata. Tuko pamoja? Ambapo ukiitizama aya hii utaiona ina mafungamano na aya iliyoko kabla yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia mushirikina tofauti, watu watakuwafasiri kwamba ni mushirikina wote. Aya iliyoko kabla yake yazungumzia watu ambao kwamba walikuwa wamewekeana ahadi na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Illa alladhina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'a wa lam yudhahiru alaykum ahada faatimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. Mtume amewekeana ahadi kama namna tulivyoona katika Sulhul Hudaybiyah. Yani aya hii tukio ni Sulhul Hudaybiyah. Liangalie picha yake. Sote tukijua kisa Mtume ametoka Maka Madina ataka kwenda Maka kufanya umratul qadha. Amezuiwa na makafiri wale wanaofukuza. Mtume Maka ni kwao, lakini amefanywa kama mgeni. Wenye nguvu wako pale, na alipokwenda pia atakufanya umra wamemzuia, ikabidi wakubaliane baadhi ya masharti. Mtume akaregeshwa, wewe utakuja mwakani, mwaka huu huwezi fanya. Ni safari kipande. Maka na Madina, pengine tukikisia ni Mombasa Nairobi kwa mwendo wa zama zile. Watu wametoka mpaka Al-Kaaba iko pale, halafu mwazuia wamwambia regeeni mlikotoka. Ni mambo mazito. Lakini Mtume akakubaliana na wao, wakaekeana ahadi. Moja katika ahadi walizoekeana ni kwamba hawatapigana kwa miaka mingapi? 10. Manake mshari yule kafiri yule. Sasa Mtume awaambia, nyinyi ndio wachokozi, kama mwaona hii ahadi mtaitimiza basi ni sawa. Kila mmoja aende akakae, afanye biashara zake, aabudu, afanye mambo yake anayoyataka kwa miaka 10, hakuna mambo ya vita. Na wakaekeana saini. Kisha wa kwanza aloitangua ahadi nani? Ni wao makafiri. Wakaenda wakawavamia baadhi ya kabila ambalo kwamba lilikuwa katika ahadi ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wao watu wa Maka hawakwenda wao wenyewe kwenda na jeshi lao, lakini waliwapelekea nini? Msaada wale ambao walikuwa watakuwaua lile kabila ambalo kwamba liko katika ahadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa aya yatuambia sisi Waislamu, madamu umewekeana ahadi na kafiri ambaye yukupiga vita. Hapo tena tuzungumza, hatuzungumzi kafiri ambaye akupiga vita, yule ambaye mimi na yeye kwetu ni faradhi mimi kupigana na yeye sasa. Lakini wakati ule ule ambao twapigana mimi na yeye, tukaja tukaekeana nini? Ahadi, tusipigane, tusifanye hivi, tusifanye hivi. Qur'ani yatuambia lau ameitangua ile ahadi yake na ni ile miezi minne mitakatifu, zuia, si hakupigana, zuia. Lakini fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, ikimalizika ile miezi minne mitukufu na kuna makafiri ambao kwamba mmewekeana ahadi na wakaitangua ahadi ile, sasa waona hao, faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, waueni hao mushrikina mahali popote ambao mtafanya nini, mtawapata. Kwa hiyo utaona ni mafuhumu ambayo kwamba ni watu tu hawataki kusumbua vichwa vyao kwenda wanavyoni wameyazungumza, vitabu vimeyazungumza, aya ziko nyeupe, lakini watu wajaribu kufanya nini? Hatujui kuna nini chini Ya yale mafahimu ambayo kwamba twayasikia. Tutoke katika kilma cha uqatil, na pia tumeielezea aya hii faktulul mushrikina. Tuje katika hadithi ya Mtume, tumesema ina vilma vingapi? Viwili, uqatil na annas. Lingine ambalo limeleta utata ni hichi kilma cha nas. Nasi si ni watu? Kwa hiyo sote hapa tuliokaa sisi ni nani? Ni nas. Kwa hiyo Mtume ameamrishwa apigane na nas, ila yule atakayetamka shahada. Kwa hiyo hapa msikitini kuzunguka tu tujue nyote mumpige shahada, yetu mpiga, nyinyi hamuna tatizo. Lakini tukitembea nje tukiona hao nas hao watu hao ambao hawajapiga shahada, hao lazima tuwalazimishe wapige shahada kwa mujibu wa mafuhumu ya baadhi ya watu. Lakini hebu tuendeni huko huko ndani ya Qur'ani tukaangalie kweni kukitumika kilma cha nas, lazima nas iwe ya kusudia ni watu wote. Qur'ani yatuambia mimi naweza kutumia kilma cha annas na nikapendelea umumu nas. Hiyo mafuhumu ya kwanza iko sawa sawa. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani kwaweza ukaona kilma kimetumika annas na wakawa wanaopendelea pale ni watu wote, hakuna mtu aliotolewa. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbin nas. Najilinda na nani? Na Mola wa nani? Watu gani? Watu wote duniani. Najilinda mimi na Mola wa watu wote duniani. Hapa kimekuja kilma annas na mafuhumu yake ni watu wote. Twende aya nyingine. Kilma cha nas pia vile vile ndani ya Qur'ani ukisoma utakiona chaweza kuja na kikawa hakimaanishi watu wote, chamaanisha majmu'atun minan nas, kikundi tu cha watu, watu wengine hawaingii hapo. Waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu kuja kufanya nini? Kuhiji. Watangazie watu kuja kuhiji. Sote hapa tunajua kwamba kipindi cha Mtume wale mushirikina si ilikuwa pia wakija kwenye Alkaba wakifanya tawafu zao. Tena mwanzo walikuwa wakizunguka uchi kabisa kwa mujibu wenyewe wa dini zao. Walikuwa wakija pale kwenye Alkaba, basi ikawa ile Alkaba iko, lakini twashirikiana sote. Kuna time Waislamu mtakwenda mtafanya na wao pia. Lakini Bwana Mtume Muhammad SAW alipoifitahi Maka alisema hawa mushirikina wote ni najisi, hawa hawafai tena kuikurubia hii. Kweli si kweli? Si ni Qur'ani kwamba wasikurubie tena nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Al-Kaaba. Kwa hiyo mushirikina wamefukuzwa katika Al-Kaaba, hawajafukuzwa? Na huku aliambia watangazie watu kwenda kuhiji, hawa mushirikina waliofukuzwa wako? Wako wale mushirikina waliofukuzwa? Hawa hata tukitangaza na neno lilotumika ni annas, lakini hapa hatuwapendelei nas kwamba ni watu wote, mushirikina wako wao washatolewa kitambo, lakini kilima kilichotumika nini? Ni annas. Vile vile ukitembea ndani ya Al-Qur'anul Karim, kilima cha nas chaweza kikaja ikawa chamaanisha mtu mmoja tu, mmoja tu. Kumetajwa nas, lakini ni mimi tu, nyinyi nyote mliobakia hapa hamuingii katika hicho kilima cha nas. Alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum, aya maarufu. Wale ambao kwamba wamesema kuambia wao watu. Tukifasiri tutafasiri hivi, sio? Kwa hiyo anayefasiri kwamba wale ambao kwamba walisema kuambia wao watu ambao tunawakusudia walioambiwa ni maswahaba, si ndio? Wale maswahaba walioambiwa kama kwamba nyinyi mwaona kulitoka kigrupu cha watu wakenda wakawaambia hao maswahaba, sawa? Lakini alladhina qala lahumun nasu, kwa itifaki ya mufassirina wote, annasu ile ya kwanza ni Nuaimu Ibn Mas'ud al-Ashja'i. Ni mtu mmoja tu, yeye ndiye aliyokwenda akapeleka hiyo habari kwamba inna nasa qad jama'u lakum. Ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo tumeziona nasi ngapi? Tatu. Nasi ya kwanza kwenye Qur'ani imekusanya watu wote. Kuna nasi imetumika imetia majmu'atun minan nas, na kuna nasi imetumika ni ya mtu mmoja. Sasa tutaja kwenye nasi ya hadithi. Je, hii nasi ya hadithi umirtu an uqatila nasa ni watu wote, ni majmu'atun minan nas, au ni mtu mmoja? Hili tutaliangalia katika kuwagawanya makafiri namna walivyogawanywa na Uislamu, vile namna Mtume alivyowagawanya. Tukishawagawanya hapa ndo tutapata barabara. Annas ni wote, ni majmua ya watu au ni mtu mmoja? Hawa makafiri tunaoishi nao hawa ambao si Waislamu, hawa kwetu wako vigawanyo. Tuna makafiri lakini aitwa kafir dhimmi. Kafir dhimmi ni kafiri lakini yuko katika dhima ya nani? Ya Waislamu. Hatumuingilii ibada zake, hatumuingilii dini yake, bali akitaka kulindwa na sisi tumwambia toa, kama jeshi letu si ndio lenye pawa, na yeye yuko pale na aweza kunyanyaswa. Zamani kabla hata Uislamu watu wakinyanyasana, hakuna Muislamu. Manake sizungumze ikaonekana vita vilianza baada ya Mtume kufanya nini, watu wampigana mavita huko ya kunyanyasana mang'ombe na mashamba na nini. Kwa hiyo kafiri ambaye yuko katika dhima yetu, huyo kafiri ampiga shahada jamani? Hajapiga shahada. Kiislamu yauawa. Kwa nini hadithi ituambie asiyepiga shahada muue, lakini huyu Mtume akamtoa? Kwa hiyo katika kilima cha Anas tumemwona kafir dhimmi hayupo, mweke kando. Tuna kafiri ambaye aitwa kafirun mustaman, kafiri ambaye amefanya nini? Amepewa amani katika vita. Angalia sisi Waislamu dini yetu ilivyo na huruma. Kwanza hatumpigi mtu, lakini pia hatukubali kudhalilishwa. Dini yetu iko katikati baina ya Uyahudi na Unaswara. Mkienda mkiwasoma Mayahudi, Yahudi duniani yeye tu, asiyekuwa yeye maliza. Hii itikadi ambayo yataka kusukumwa ile kwetu hatuna sisi hii, kwamba lazima dunia nzima Waislamu, asiyekuwa Muislamu lazima sisi tufanye nini? Tumalizane na yeye. Hii ni itikadi ya Kiyahudi. Uislamu hauko huko. Manaswara nao Wakristo kwenye Biblia akikupiga mtu mbao huku, mambo fanya nini? Umpe na upande mwingine. Ukipigwa mbao huku mweke huku. Yaani wao wajinyongesha, hawa wajifanya majabari. Maliza. Manaswara wao wakajifanya wanyonge, ukinipiga mbao hapa si wataka kunionea eh? Ha, maliza na hapa basi. Sisi Waislamu la. Faman i'tada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaikum. Muislamu yuko katikati, atakaye nipiga mbao, ya Rabbi wanaambiaje? Mwenyezi Mungu anaambia mlipize, lakini ukimsamehe mbora. Angalia lugha ya Mwenyezi Mungu, lugha ya Qur'an. Ya Rabbi, huyu amenipiga kibao mimi, nafanyaje? Mwenyezi Mungu anaambia mlipize kibao, lakini ukimsamehe ni bora. Kwa nini nimekuambia umlipize? Kwa sababu asikuone mnyonge. Kwa nini nimekuambia ukimsamehe ni bora? Aone dini yetu ni dini ya huruma. Ndio maana tukiweko hata ndani ya jihadi twapambana na hao wanaotupiga. Tena wakati mwingine waweza kusikia uchungu, waonaje uko katika jihadi, halafu jihadi ile babako yuko pale ameuawa, mamako nani ndugu yako yuko pale ameuawa, halafu baada ya hapo Qur'ani yakwambia lao mmoja katika wale mabwana atataka amani kwenu nyinyi Waislamu, wa in ahadun minal mushrikina stajaraka faajirhu. Katika vita yoyote katika hao mushirikina mnaopigana naye akwambia bana, basi naomba amani bana, tosha, mimi siwezi tena kupigana na nyinyi. Qur'ani atuambia mpe amani. Tena mpaka ikazungumza maneno mazito, Na ikiwa waweza kumtoa pale kwenye uwanja wa vita ukamsalimisha mpaka yeye, thumma ablighuhu ma'mana, tena jaribu umtoe pale umfikishe ile sehemu ambayo kwamba atakuwa na nini, ana amani. Ya Rabbi, huyu bwana pengine ndo alomkata upanga babangu, lakini si ametaka amani. Sisi kwetu anayetaka amani hata kama yuatupiga hatupigani naye. Mwaiangalia huruma Uislamu huu unaoleo uzungumzwa ati kwamba ni dini ya terrorist ya nini. Uislamu wajitetea, na katika kujitetea pia bado una huruma nyingi ambazo kwamba ukizisoma wallahi utastaajabu. Pengine wewe Muislamu zingine zitakushinda wewe kuzivumilia. Simamuona Osama alipokuwa apambana na bwana mmoja, halafu yule bwana panga limpigwa likaanguka chini, akajua hapa mambo si mazuri. Yule bwana akaanza mbio. Osama akamwambia huponi, na yeye akamwanzia mbio, akafukuzana. Mbele choleo unkwenda umpiga kichochoro, kumbe ilikuwa kinzibwa. Wewe ufikiri njia, jamaa yuaja na wewe unituambia tumefukuzana hapa, labda ninakwenda kupata mwandoni. Kisha hapo mwandoni si kwamba wewe unjisalimisha, ulipoingia vile ukaona nini kichochoro, hapa sasa sina mahali pa kupita, nafanyaje? Usama akimfikia yule bwana sasa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, wakubaliana naye wewe. Usama alimpiga panga, lakini na yeye alijutia mpaka leo ameingia kaburini yuajuta kwa nini alimuua huyu bwana. Alipofika amwelezea Mtume Rasulullah, ajifanya wala fika ashaona hakuna njia sasa hapa, acha ashhadu an la ilaha illallah, mimi najua tu ni mrongo yule bwana, kamalizilia mbali. Hapo hapo Mtume ilikuwa yuwasikiza kile kisa yuwakifurahia, ghafla Mtume amebadilika, amuuliza Usama, we umemuua baada ya kusema la ilaha illallah? Ni ile hadithi umirtu an uqatila nasa, huyu mtu yupigana na Osama na Osama yupigana na yeye, lakini hata katika vita, mwisho wa vita lazima ukomeshe ikiwa mtu amepiga shahada, hata yashhadu an la ilaha illa Allah. Hii yashhadu an la ilaha illa Allah, hatuwazungumzi makafiri ambao kwamba hawapigani na sisi, twazungumza makafiri walioko ndani ya uwanja wa vita na sisi. Wakipiga shahada hufai wewe kupigana naye tena. Si kazi yako kuichunguza shahada yake ya kweli, ameogopa upanga. Hii si kazi yako, ni kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amemkasirikia, lakini ya Rasulullah alikuwa yogopa upanga, amwambia ashakakta sadrahu, ulikipasua kifua chake, uliingia huku ndani wewe ukaona kwamba alikuwa amesema kwa kuogopa upanga. Hatuendi namna hiyo sisi. Kwa hiyo kafiri namba mbili ni kafiri ambaye tunasema ni mustaman, ambaye amepewa amani. Je, katika kilima cha Annas yuingia? Bila shaka haingii. Kwa hiyo tushatoa, tuna makafiri dhimmi wako kando. Na ni hawa hawa, Onyango yuko hapo, Otieno yuko hapo, Opio yuko hapo. Kisha tuna mwingine ambaye tulikuwa naye ndani ya vita akatuomba amani. Hawa nao wakusanye watoe katika kilima cha Nas. Kisha tuna kafiri namba tatu, kafirun muahad. Kafirun muahad, ambaye mumewekeana ahadi baina yako wewe na yeye. Ni kama makafiri wa Maka. Makafiri wa Maka walikuwa maadui zetu na wapigana na sisi, si ndio tuliopambana nao Badri hao, si ndio tuliopambana nao Uhud tena wakatumaliza. Lakini baadaye tumekuja kukutana tukawekeana nini? Ahadi. Swali, tulipowekeana ahadi imetosha kwamba walikuwa wamesilimu hao? Si makafiri vile vile? Si hawajapiga shahada? Kwa nini tulipowekeana ahadi hawauawi? Ni kwa sababu wale wanaitwa makafiri ambao ni muahad, hata kama mlikuwa na vita na wao, mlipowekeana ahadi hamwezi tena kufanya nini? Kupigana na wao. Ndio Mtume alirejea Maka, alirejea Madina, watu wa Maka wamekaa na furaha zao na wao wako kule na furaha zao, mpaka walipoitangua nini? Ahadi. Ndio vita vilirudi. Lakini kabla watangue ahadi walikuwa ni makafiri ambao wana ahadi na sisi, na sisi hatuwezi kuwaua. Huyo ni kafiri namba tatu. Kwa hiyo ambakia kafiri mmoja ambaye huyu ukizungumzia jihadi yeye ndiye amwangukia yeye, alkafiru alharbiyu, Kafiri anayepigana vita na wewe, huyu na wewe mpige nini? Vita. Kwa hiyo atakayetuambia jihadi hakuna, kwa hiyo ina maana yoturegesha kwenye Ukristo. Kumbe hivi sasa wakija maadui jamaa wapambana na sisi, hamuna idhini kwa hawa jamaa kufanya lolote, kupiga mbao huku wewe tulia, umpe na huku akupige, ulale chini akukanyage. Ndio wale wanaotuambia hakuna. Kwa nini hakuna? Iko. Na mtu nasisubutu kuja kutugusa Waislamu, kwa sababu hata iangalie hiyo serikali kwa mafuhumu haya. Mimi nitawauliza swali tu serikali, kwa nini serikali yetu ya Kenya ina jeshi? Ni materrorist. Kwa nini serikali yetu ya Kenya ina jeshi? Ukiuliza utaambiwa hii ni nchi ina mali zake na nini, na kuna watu waweza amua tu watakuifanyia ujambazi, watakuonyesha unyonge, watakufanya mdhalilifu. Kwa hiyo ana jeshi pale, lengo lake yeye si kwamba atakwenda Tanzania, atakwenda awapige kwa sababu si Kenya, atakwenda Uganda enda kuwatandike kwa sababu si Kenya. Yeye ametulia. Lao Mtanzania haja kunipiga, nafanyaje mimi? Lao Muuganda haja kunipiga, nafanyaje mimi? Huu ndio Uislamu. Sisi tuko hatuendi kumchokoza mtu, twafanya ibada zetu na nyinyi fanyeni ibada zetu. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, yajitangaza yenyewe, hatumlazimishi mtu. Na ndio kumalizia aya, Mwenyezi Mungu ametuambia la ikraha fi din, hakuna kumtendesha nguvu mtu katika masala ya kuiamini dini. Dini ni kitu mtu hukifuata yeye mwenyewe kwa mapenzi yake na mahaba yake. Ni mengi ya kuzungumza, lakini nafikiri kwa hizi aya mbili tatu na haya mafuhumu machache ambayo kwamba nimeelekeza upande wenu, itakuwa tumeweza kuifahamu. Tukizungumziwa jihad, twaelewa kwamba ni nani adui yetu, ni nani tunayepambana naye na ni nani ambaye hatupambani naye. Lakini sisi si dini ya kwamba asiyekuwa sisi afaa auawe. Haya hajayafundisha Mungu, haya hajayafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, ni taufiki tokayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna taksiri zozote hizo zotoka kwetu na kwa shaitan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.